Okay, to behave like wewe ni Odongo Swagg, mimi ni Breeder. Nakuja kuperform Siaya. Then sasa iko na club moja tu yenye utakuja unabambika only Friday and Saturday.
Yeah. Yeah.
Sunday buda lala. Kuja hiyo Friday ingine.
Friday ingine.
Sasa is the only town yenye iko na roundabout moja. Ushaiona?
Eh.
Ni moja tu.
And hata wameipata, I think ni last year ama the other year.
Exactly.
Yeah.
And they wako na event ingine wana host this month. I don't like Siaya's people, by the way.
Wewe, wewe, wewe. Disclaimer.
Huwezi pita Luanda.
Yeah, wanasemanga hivyo. Wanasema uchawi iko huko ni serious.
Huwezi pita Luanda. Uchawi huko ni noma buda.
Wanasemanga hivyo.
Ukiangalia ngoma za Kijaka au ngoma zenye ina trend saa hizi, most of it ukiweka tu kijoko kidogo tu ndani hivi Kijaluo, buda ngoma yako ita trend.
Mm. Yeah.
Ita trend. Bro, industry si kitu, si rahisi bwana.
Yeah.
Hii kitu is a very hard thing, by the way.
Yeah.
And people think that so long as you are an artist, you have money. Buda, tuna pesa hapa nje. The only thing that we have is only jina na fame. By the way, I was not supposed to be an MC, by the way. I was an artist.
Oh, artist wa?
Mi, buda, nilikuwa msanii.
Kuimba ama Oh, msanii?
I used to, by the way, hiyo time ya corona, I recorded my first song.
Yeah.
After kupigwa heartbreak nikatoa ngoma.
Ukitusi huyo dem.
Sikuwa na mtusi.
Yeah.
Nilikuwa namwambianga tu, babe, siko quarantine. Uko where?
Atoke.
Niko kwa nyumba.
Amazing, amazing, manze.
So mazee tukafanya ngoma yangu hapo hivyo na Dismas Dacho. Then before I joined Kisumu Poly.
Yeah.
So 2020 hapo Oktoberfest iko na vibe bwana.
Oh.
Iko na vibe.
Yeah, they've created, wamemanage kucreate nini fulani around.
Vibe.
Bana, wamemanage kucreate nini fiti sana around it.
Ushai perform, tuseme, ushai perform mahali, then people are shouting to someone else. Do you get that thing? Okay, niseme, okay, to behave like wewe ni Odongo Swagg, mimi ni Breeder. Nakuja kuperform Siaya. Then sikia tu napiga Breeder lo, godha, godha tena street ni ma. Watu wamenyamaza.
Oh.
Odongo Swagg. Alafu Odongo anaingia kidogo kidogo, bongi, bongisa. Anaua kila kitu. How will you feel kama artist?
Kina kudemoralize, unatoka hapo ukienda kulala tu. Unatokanga hapo manze.
Unataka kwenda Siaya, alafu unaambia mtu wa Siaya, haya piga mashasha.
Yeah, hakuread the room pia.
Piga, piga. Atakwambia, ah bana, miainda bana. Miainda bana. Lakini piga tu kidogo rembo.
Hakuread the room.
Wow, wow. The thing that those people, okay, Luo artist waliua more than Nairobians artist in Siaya during Betika Fest.
But that was to be expected. I mean, if you're taking an event to Siaya, it means you're localizing it.
Exactly. Exactly.
Unaipeleka to a specific community. So what do you expect?
Community.
What do you expect?
You
See, it means you're serving exactly that community.
Exactly, yeah.
So hao watakwambia kitu wanataka.
Watakwambia, lakini then they will sound like, unajua those people, they be wakipata event, the only thing that wanafikirianga tu mpaka asubuhi. They don't care about anything. Unataka kupiga event huko ushago alafu unamaliza saa 6 usiku. Who are you?
Unaenda wapi?
Buda, we acha ujinga bana.
Unaenda wapi?
Wewe unaenda unakuja unasema, thank you guys mazee, until we meet next time. Acha ujinga bwana, manga bwana.
Wait bwana.
Karibu ondoka bwana. Then they will start hating you.
Yeah.
Yeah. Ukiangalia comments za Betika, your event, you will find that there is watu they commented, ni wao tu ndo walicomment juu ni event yao.
Yeah.
Juu ulishawambia tukianza mpaka saa ngapi?
Asubuhi.
Mpaka saa ngapi?
Oh, okay. So wako na receipts manze.
Eh. Na sasa mtu ashanunua, niko na boy yangu anaitwa Amolo. Yeye alishakuja saa 4. Ashanunua Black Label yake ametulia. Alafu anasikia.
Anataka inyonye polepole mpaka asubuhi.
Mpaka alijua mpaka asubuhi kidogo kidogo. Thank you guys until we meet next time. Kwa stage lights zinaenda. Scott Rada kwani abuda imeisha. Ah bwana. Unajua Siaya hakuna club yenye utaenda tena. Hakuna, ni club tu moja tu ndio utakuja na vibe unaenda.
Oh, nightlife yao haiko nini, haiko that vibrant.
Na bana Siaya bana, life ya Siaya buda is Siaya iko na club moja tu yenye utakuja unabambika only Friday and Saturday.
Yeah.
Sunday buda lala. Kuja hiyo Friday ingine.
Friday ingine.
Siaya is the only town yenye iko na roundabout moja. Ushaiona?
Eh.
Ni moja tu.
And hata wameipata I think ni last year ama the other year.
Exactly.
Yeah.
And they wako na event ingine wana host this month. Am I right?
Oh.
Ruto anaenda huko.
Yeah, inaitwa sijui nini nini forum,
Forum, something like that.
some fair, sijui trade what fair. Some
Lakini ukiangalia mimi nasemaga bana, mimi hakunanga Mjaluo nimehate kama Mjaluo. Okay, siko ubaya but I don't like Siaya's people by the way.
Wewe, wewe, wewe. Disclaimer. Disclaimer. We, disclaimer.
Siko ubaya but let me tell you something. Nairobi utaenda utapata watu wa Siaya wana rent nyumba fiti sana.
Yeah.
Wanaishi maisha poa Nairobi.
Yeah.
Okay, sawa, what next?
What's your let me ask you this. What's your definition of a you are assuming by them okay, what's wrong with kurent nyumba na kuishi kwa nyumba fiti? What exactly are you driving at? Acha nikuulize hivyo ndo ni get picture, the perfect picture.
Alafu okay. I don't want to say this, but let me just say.
Yeah.
Okay, alafu ukufe ukienda home unajengewa mabati ndo uzi.
Yeah. But hiyo ni notion ilikuwa demystified kitambo. Kuna group fulani ya Facebook ilitrend sana, I think was it last year? Ilikuwa inaitwa Home Beautiful. Sijui kama uliaiona.
Niliona.
Bro, hiyo kitu ya sijui Wajaluo wajengi nyumba nyumbani manzi iliisha kitambo. Bro, manyumba watu wanajenga huku nje ni serious. Kuna jamaa hadi akona boma iko na hadi ma ostrich zinatembea tembea. Bro, I think we already went past hiyo nini ya nyumba. I think so.
Hiyo that.
I don't think kama bado iko.
But mi pia na
Hadi zilianza kuitwa dead capital. Watu kulikuwa na hiyo notion. You go check it out.
but what Kenya mi pia najiuliza kitu moja.
Ukipata Yeah.
Kenyans, we are here to help people.
Yeah.
But angalia tribe yenye inasaidiwa sana. Which tribe? Si Luos, Luos no. No. Achana na gava.
Oh.
Most of kina Eric Omondi, all those people.
Yeah.
Eric Omondi amesaidia.
Oh.
I can only 2-3 people from Luo na Luo.
Wakikuyu
The only mwenye alisaidia from Luo ule ni ule mama mwenye alipeleka mtoi na kuku shule.
Oh. Yeah.
Is there any other Luo mwenye amesaidia?
Na there's also a case where 9 family members were killed.
Who were killed in Siaya.
In Siaya.
Bana ule jamaa aliua bana ule familia vibaya mtu wangu.
It was there. It was there. Yeah. I think Eriko was also in that case.
Eriko was there. But angalia Kikuyu. Huyu Kaluma boy.
Maybe Wajaka hawana mashida, huwezi jua. Mbona tusikue positive?
But watu wa Siaya pia bana, they need to style up bwana.
You know? Mbona sisi maybe hatuna
Nasikia Siaya ukienda huko ukirudi huwezi pita, ukienda ukijenga nyumba mzuri ama ukinunua gari ukienda nyumbani huwezi pita Luanda.
Yeah. Yeah, wanasemanga hivyo. Wanasema uchawi iko huko ni serious.
Huwezi pita Luanda. Uchawi huko ni noma buda.
Wanasemanga hivyo man.
Huwezi. But me normally, but mimi according to me,
Yeah.
I think a man mwenye anataka future fiti lazima atafute tu dem mwenye Mkikuyu.
Yeah.
Mkikuyu lady can make you feel good and Mkikuyu can even, Mkikuyu ni mtu mwenye anaweza kusaidia mpaka kumake it in life, lakini hawezi kukusaidia ukianza kucheat.
Yeah. Uh-huh. Okay. Ebu expound.
Juu, let me tell you one thing, eh?
You can find a Luo man mwenye anadate Mkikuyu na upate Mkikuyu mwenye anakupenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
I'm very sure this lady will make you prosper in life.
Okay.
But this lady will not make you make it kwa familia yako. But you personally, Mkikuyu can make you feel banu feel mpaka useme yenyewe nimefika place poa. Basi wewe ukiangalia wenye Wajaluo wenye wame make it kwa life, mostly in Nairobi, utapata wamedate tu Wakikuyu.
Okay. Yeah. Maybe that's what's available there.
I mean, amtafute tu Mkikuyu bwana. Eh,
Unajua nimenotice si we read too much into things that maybe don't even need that deep thinking. Labda mtu tu alipata tu hiyo ndo iko. I mean, probably hao ndo majority Nairobi.
Exactly, yeah.
Yeah.
In Nairobi, ukiangalia big capacity population Nairobi imekuwa occupied with the Wakikuyu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Why? Because of the in terms of business. You get that?
Yeah.
But when it comes to industry, Luos are the best.
Okay.
Am I lying?
Luos are the best in almost all sectors. For example, wanasemanga if you want a good manager, you go get a Luo. If you want an excellent mechanic, a Luo. If you want. So I think wao wanakuanga wame spread. We almost everything we touch, we end up being the best in it.
Exactly.
Across different sects. Yeah.
But maybe I normally support Luos because I'm a Luo. Okay, says I cannot deny I am a Luo.
Yeah. Yeah.
But I normally love Luos in terms of music. A Luo man is the person mwenye ataka chini atareason na wewe.
Yeah.
Akwambie mazee, we Khaligraph Jones tufanye aje? Hebu tuweke hivi na hivi na hivi. And I want to tell you one thing, eh?
Yeah.
Saizi ukiangalia industry saizi, these people pia wameanza kupenda Wajaluo, hata music na our language.
Yeah.
Because you find out saizi Kijaka ina slap.
Yeah. Hata some of the biggest trending music zimekuwa za Kijaka.
Exactly.
Yeah.
Hii taya ya Okello Max.
Yeah.
And Okello Max is the person mwenye sasa imeleta hii kitu imekuwa sasa so much. Watu wanaipenda sana.
Yeah.
Watu wanaipenda sana. You get, kuna hii ngoma ya nani? Bwana anaitwa nani huyu jamaa? I'll tell you. Ukiangalia ngoma za Kijaka au ngoma zenye ina trend saa hizi, most of it ukiweka tu kijoko kidogo tu ndani hivi Kijaluo, buda, ngoma yako ita trend.
Yeah.
Ita trend.
It's a good thing that
Yeah.
the world ama Kenya has opened up to listening to ama to discovering the magic that is Luo music. Na hii imesaidiwa sana na this clique of new artists akina Okello Max, akina Costa, akina Watendawili. They also fuse some Luo nini into it and make it so beautiful.
Udong Clan. So beautiful, yeah.
Yes. Hata artist wa Ohangla manze wana serve communities kaa zote.
Community sana. Ska zote iko fiti sana.
Yeah. So it's a beautiful thing to see.
Exactly.
Yeah.
And that's why normally says that bro, industry si kitu si rahisi bwana.
Yeah.
Hii kitu is a very hard thing, by the way.
Yeah.
And people think that so long as you are an artist, you have money. Buda, tuna pesa hapa nje. The only thing that we have is only jina na fame.
Jina kubwa lakini
Jina kubwa lakini mfuko kuna shida.
yeah.
Yeah. So that's why normally says that the only thing that we can do as a artist, just package yourself.
Yeah.
So, hata kama una fake, don't fake too much.
Yeah.
Kuna siku itakuja kulipuka.
Yeah.
Then unatumia tu, unatuambia, ah, nani siku hizi. Then Kenyans are very funny, by the way. Kenyans wanacheka hadi ugonjwa.
Hawataki kujua.
Hawataki kujua hadi ugonjwa wanacheka hiyo ugonjwa.
Yeah. Yeah.
Why? Because people nowadays, they don't care. But they care when ulikuwa mwenye they trusted, ulikuwa mtu truthful, by the way. So that's why I said bana mazee, saizi industry si kitu ya kujoke nayo.
Yeah.
And industry is a thing that Iko na lifespan. Leo unaweza hit, kesho
Tukose.
tukusahau, buda. Ah, ule Scott alikonga nani? Scott alikonga MC hapa. And then imagine kuna Scott mwingine anakuja. So watakusahau, then we'll think about another Scott mwenye ana come through. The only thing that tunafaa kufanya is that just be humble na pia ujitume.
True.
Yeah.
Sawa sawa, ladies and gentlemen.
Ah, tujaanza bado?
Tulianza kitambo. We are hanging out with MC Scott, one of the biggest MCs in Kisumu and Kenya. This is the second time tunajaribu kurecord. The first time tulikatwa. Kenya Power manze ilifanya ile kitu. But this is episode 14 ama 1 of season 2. Sawa, episode 14 of the guest list. We bring you some of the best, best, best people you've interacted with along different sects of life. Leo venye nimesema, yeah, tuna hang out na MC Scott. Neje neje.
Niaje sana mazeni, hapa MC Scott.
Wapigie moja intro yako moja kali wajue manze we ni nani.
Hiyo wagwan guys, mazeni hapa Super MC mazeni, ite MC Scott the voice killer. As you know, as you do it mazee, leo tuko hapa hivi wanna make it flow. Wagwan finya.
Sawa sawa, ni aje umekwaje lakini?
Mazee niko fiti.
Yeah.
Piga tu kazi hapa na hapa, huku na huku mazee, tunasukuma polepole.
Yeah. Yeah, tumeongea sana kuhusu venye entertainment industry imekuwa, and I believe umekuwa kwa entertainment for how long say?
Saizi I can say that saizi niko na around, kama ni mbaya sana, 2 years and a half, but mostly 3 years there.
Two and a half.
Juu nimeanza industry when I was a student in Kisumu Poly.
Kisumu Poly.
By the way, I was not supposed to be an MC, by the way. I was an artist.
Oh, artist wa?
Ah, mi buda nilikuwa msanii.
Kuimba ama Oh, msanii.
I used to, by the way, hiyo time ya corona, I recorded my first song. After kupigwa heartbreak nikatoa ngoma.
Ukitusi huyo dem.
Ah, sikuwa na mtusi.
Yeah.
Nilikuwa namwambianga tu, "Babe, siko quarantine. Uko where?
Atokee.
Niko kwa nyumba."
Amazing, amazing manze.
So mazee tukafanya ngoma yangu hapo hivyo na Dismas Dacho. Then before I joined Kisumu Poly.
Yeah.
So 2020 hapo, 2021, nikaingia Kisumu Poly.
Yeah.
Kuingia hivyo hapo ndo kuna siku nikaambia tu mwenye alikuwa na hiyo ilikuwa ni freshers night, by the way, hiyo time.
Yeah.
So nikaambia tu one of the organizers event, nikamwambia, "Buda mazee, mi ni Scott, naweza imba, naweza fanya anything in terms of kushika tu mic."
Yeah. Yeah.
Nikashika tu mic, nikaanza tu kuvibe tu hiyo tu.
Yeah.
Then there was huyu MC nimemsahau. He was from Nairobi, by the way. Akaniambia, "Bro, you have a good voice.
Yeah.
Why can't you just try tu kuvibe na ngoma, ukuwe MC tu hivi tu na hivi na hivi?" So that is the time pia nikasema, wacha nianze hii kitu.
Yeah.
And when I was in high school, by the way, mi nimesoma Seme, place ya Ng'ang'a huko.
No. Yeah.
By the nimegrow, nilikuwa nasoma DMO secondary school, nikatoka DMO, kutoka DMO nikaenda Ndiru.
Ulikuwa unasoma wapi? DMO. Okay.
Yeah.
Okay.
Na kwa industry pia nikiwa high school nikimaliza maliza, I can say that nime grew up na Papa T. Papa T pia kutoka hiyo side.
Yeah, yeah, yeah.
He's my good friend, a good friend from the ground tukianza hivyo.
Uh-huh. Uh-huh.
Pia nikianza tu, but nilikuwa napendaga ku MC when I was, hiyo kitu ilikuwa inaniingilianga, but msanii ilikuwa inataka kui overdo.
Yeah.
But I come nika realize kumbe hii kitu pia I can push it, right? So no, nikaingia Kisumu Poly, nikaanza anza. Then kitu ilifanya kitu poa. I met one of the guys from Seme, by the way, anaitwa Ochar. Ochar alinionanga nikikuja kuja. Ochar akaniambia, "Bana, acha wewe buda, acha ufala. Shika hii mic hapa. Twende buda." So hiyo ndo time nikaanza nikasema, ah, twende. Venye nilipiga tu hiyo kitu hivyo, that thing ilikuja ikaniingilia.
Yeah.
Then nikaanza ku MC kwa club ingine inaitwa Friends Club Nyamasaria.
With one of the baddest DJ anaitwa DJ Noriaga before I met other DJs exactly.
Mhm. Mhm.
He's a good friend of mine, by the way.
I know Noriaga kwaje.
Ah, kufiti.
Yeah.
Eh, he's a good guy, by the way.
Mhm.
Pia anafanyanga hizi ma printing, all manini hizo ma stuff.
Mhm. Yeah.
So Noriaga tukaanza naye Friends Club. That time nilikuwa nalipangwa tuso buda.
Mhm. Per night.
Per night bwana.
Ulikuwa unakula fiti.
Wewe acha hizo. Nilikuwa napiganga tuso, but hii tuso inafaa utoke Nyamasaria mpaka Manyatta.
Yeah. Mhm. Yeah. Yeah.
Na pia hiyo time nilikuwa nalipanga rent ya thao per month.
Mhm. Per month.
Na hiyo pia usisahau, I was a student by that time.
Mm. Yeah.
So nikaanza tu polepole until now tuko hapa sasa.
Mhm. Nice. That is beautiful, man. So ume notice some sort of growth both as an individual and kwa industry yako, si ndio?
Yeah, nimelearn so many things actually.
Yeah.
And bro, I want to tell you something.
Mhm.
Yenye mi hakuna haja niwafiche.
Mhm.
And I'm saying this thing in front of the camera.
Yeah. Funguka, man, funguka.
Kusema tu kweli,
Yeah.
Kisumu is a hard place to grow as an artist.
Mhm.
Kama DJ ama MC.
Yeah.
Bro, hao ma DJs Kisumu wapendani.
Mhm. I feel like this conversation comes up every time I'm having a discussion na a creator. They keep saying the same thing.
These people, Kisumu hao watu wako na ego na pride.
Yeah.
Na pia ma MCs na ma DJs, these people wapatani kabisa.
Yeah.
Or stress, ma host. These people, they Buddha, like, that's why unaonanga like okay, nani Costo Ojwang alisema kitu moja, and this thing ni kama ilihurt wasanii wote wa Kisumu, but this guy alisema kitu moja, and today kama Scott I say one thing: Kisumu is not a place to make your talent grow.
Yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Kisumu bora tuko na jina, they will recognize you.
Mhm.
Hata kama ukuwe mkali aje na una jina, buda, they won't.
Mm. Yeah. Mhm.
They won't. Bora tu mazee uko tu na jina.
Yeah.
But yeah, Scott, ule Scott, huyu ni Scott mbona sikujui?
Mhm.
Then unasikia mtu anakwambia, "Ah, Scott unajua nani?"
Mhm.
Yeah, namjua. Ah, huyu ndo tunamtaka, sio wewe. Ah, wewe sikujui buda, hebu. Then the only thing they do, they make a call.
It is, yeah. Yeah.
Unajua nani?
Mhm.
Z. And what I want to say is that ma DJs wa Kisumu, these people wapendani, but they wako tu hivyo hivyo tu, unapata tu DJ anaji DJ like sijui niseme aje.
Yeah. Mhm.
DJ atakuwa na DJ mwingine, they laugh together, wanafanya kitu together, but akitoka tu hivi, ah bana, ule jamaa.
Yeah. Mhm.
Sasa kenye inani hurt na kitu moja Kisumu is one thing, kuchomea watu kazi.
Yeah. Uh-huh. Hampendani huko nje.
Unapata DJ anapata job ama MC anapata kazi, but anapata kama kona kazi ngapi?
Yeah. Mbili.
Mbili.
Mhm.
Na huyu jamaa kona kazi anakupigia simu anasema, anakupigia, "Buda, unakam?" "Ah, baze sita make it."
Mhm.
"Ah, sawa, kama uta make it, kuna DJ amenipigia simu.
Mm.
Wacha nimuite. DJ nani?
Mhm.
Huyu. Ah, huyu hawezi. Ah, si ungetafuta ule nani mwingine, wacha nikupatie mtu."
Yeah.
You feel that thing.
Wanachomena.
Eh, wanachomia na job.
Mm. Mm.
"Ah, wacha nikupatie mtu.
Yeah.
Ah, ule ni mkali kushinda huyo."
Yeah.
You get that?
Yeah.
Then after all, unapigia bosi, "Mazee, nikuje?" "Ah, ngoja kidogo nakupigia simu. Ngoja kidogo nikupigie simu."
Yeah.
That's why you find that kuna DJ atacheza kwa hii club lakini atacheza kwa hii club ingine.
Mhm.
Kuna DJ atacheza huku na acheze huku lakini hautawahi mpata kwa hii club ingine.
Yeah.
Why? Juu already kuna mtu alishamchomea kazi.
Mhm.
And that's why mimi nasemanga tu kweli, Kisumu we need to style up bana.
Yeah.
That's why unaonanga like most of the artists wanatoka Kisumu and they go to Nairobi.
Mhm.
And you find that there are some producers that they can produce good music.
Yeah.
But mbona wasanii wa Kisumu watoki?
Mhm.
Because they feel like this is not the right place to be.
Yeah.
This is not the right place to be.
Mhm.
That's unapataka DJ moja ako kila mahali.
Yeah.
And yet kuna ma DJs wengine they can do that. Nani ako pale, nani ako pale. Why?
Si mtu anaweza argue that,
MC, MCM, MC ako pale, MC ako hapo. Why can't we just niambie bana,
but they can argue that maybe hao ndo wameiva sana.
bro, kuiva is okay.
Yeah.
And that is why I say that unaweza iva leo lakini tomorrow hautaiva.
Because if I'm hiring you to do a job, it means I'd go for the one who does an excellent job, right?
Exactly, yeah.
Yeah, juu nataka, I want value for what I pay for. So maybe the reason why kila mtu anaendea mtu specific ni juu mtu tu anajua kitu anafanya. Could it be that?
And what if I said that, okay, I'm the best. Okay, for example, I'm the best, but nimekwambia niko busy. After nikikwambia niko busy, then you tell me, okay, can I try this guy? Then nikwambie, ai, huwa hawezi. How will you
Yeah. For that, hiyo nayo ni different. Hiyo ni kuchomeana, which is yeah, which is not a good thing.
kuchomeana job? So that is what I'm trying to bring out, right?
Yeah, definitely.
Yeah.
So but then because okay, being a good MC, let's talk about being an MC for a minute first before to branch out.
Exactly. Yeah. Yeah.
Is it talent or a skill that someone can just learn? What does it take to be a good MC?
Kukua MC, actually, the first thing that you take over it is that you need to be someone that is learned.
Yeah.
Why? We talk about venye unaweza ji-express, how you carry yourself.
Yeah. Yeah.
The way na MC kwa club will be different venye na MC kwa wedding, ruracio, in any other places, concert and all those things.
Yeah. Yeah.
Club, I will deal with people wenye already wako high. How do I communicate to them? Will be different the way I will communicate to wenye wako kwa wedding.
Yeah. Yeah.
And another thing about MC is that you need to understand the crowd.
Yeah.
Unajua kuna ile crowd yenye siwezi anza kusema maneno mbaya mbaya ama nini.
True.
Exactly. Then another thing you should learn as an MC, dress code.
Yeah.
Venye na dress kwa club will be different the way na dress kwa wedding. Una get that?
Yeah.
The way I will communicate kwa club itakuwa ni different venye nita communicate kwa exactly hizo and everything.
Kwa nini? The setting ingine. Yeah.
So kukua MC si kitu yenye unaweza amkia alafu kuja kuniambia, "Scott, mazee nataka ku MC." Okay, ni sawa, nitakupatia mic. Fanya mambo zako. You get that?
Yeah.
The problem is that una wapi ndo unataka mic? Huwezi kuja kwa ruracio ama wedding kuja kuniambia, "Scott, nataka unipatie mic. Mi pia ni MC."
Yeah.
Nitakwambia, "Buda bana, haiwezi make."
Haiwezi. Yeah.
Yeah.
Okay. So, and because okay, so I'd still go back to my question. Do you think ni talent ama ni skill enye mtu ana learn eventually?
Oh, mimi naye kwangu mi nasema is a talent na pia is a skill, because kuna mtu pia anaweza kaa mahali ana study venye una MC.
Talent. Yeah. Yeah.
Someone can come somewhere aseme tu, "Acha leo nikae chini nisikie Scott."
Yeah.
After kusikiza Scott, akuja kwambie, "Scott, I want to MC like the way you do." Kuna skills ame learn from me, right?
Yeah. Yeah.
But anaweza learn skill, but kuna pia talent iko ndani.
Yeah.
Exactly. Yeah.
Okay. So and also, okay, so when you see the industry, because sahizi kuna crop ya MCs wengi wenye wana come up na ma DJ.
So many of them.
When you see such thing happening, what crosses your mind? Una feel ukiwa threatened ama una feel aje ukiona crop of new MCs wakirise?
That's why I normally say one thing, eh?
Yeah.
Time inakuja na inaenda. And kuna DJ P Scratch leo.
Yeah.
Tomorrow will be another DJ P Scratch.
Yeah.
Not the same name, but another different name with a different vibe from DJ P Scratch.
Yeah. Yeah.
Today can be MC Scott. Tomorrow will be another MC Scott. You get that?
Yeah.
So we are ready for anything that inaza come through. But saizi, what as an MC, kama mimi Scott, is to learn. You need to practice each and every time.
Yeah.
Juu kuna siku moja utaenda concert, upige mic, alafu kuna mtu anakujanga tu anaomba tu, aki naomba chance. Aki munipatie tu hiyo chance kidogo. Anapata chance, anaua kukushinda. Pia we should learn from those people.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nice. So wewe ukiwa kwa hii pool ya MCs wengi, especially wenye wana crop in na wenye already wako kwa industry, what exactly do you do ndo stay different?
Exactly.
Ni nini unaweza sema enye mtu atapata kwako wewe peke yako enye hawezi pata kwa MC mwingine?
The only thing I can say about that is you need to be creative. Yeah, you need to be creative.
Yeah.
And creativity normally comes when you sit down and you listen from another MCs.
Yeah.
Mimi kama mimi Scott, mi husikizanga mostly MC Mido.
MC Mido.
Yeah.
Oh, I never heard of him. I don't know why. Sijui kama ni mimi ndo niko
Mido. MC Mido, MC Mido.
ama nikimwona, maybe nikimwona
Oh, but Mido, hey, Mido, you don't know Mido.
I think nimemsahau, must have.
I normally learn from Mido because hata saizi mimi nimekuja hapa hivi, I was listening kwa hizo ma mix zake, by the way.
Yeah.
Kuna latest ametoa.
Yeah.
Kwa nyumba nikishafungua TV yangu naeka tu hiyo mix yake nasikiza.
Yeah.
Why am I listening? Mbona nasikiza Mido sana more than Gogo? Because of creativity.
Yeah.
Not only that, oh, namjudge mara nini. Gogo is a vibe. Gogo is a good MC. Mbaya sana. But tukikam stories za sasa, ile time sasa unataka ngoma itulie, unapiga tu vibe zako tu.
Yeah.
I normally listen Mido. And as an MC, you need to sit and listen.
Yeah.
Huwezi kuja kuniambia unataka kuwa MC but you don't listen to other MCs. It is very different and it will be very difficult. So hivyo ndo mi learn. Hivyo, yeah.
Okay, that's nice. Sorry. So, in your career as an MC, because you keep mentioning also other MCs.
Yes.
Is there at any point in your new work mna collaborate? Kuna any point yenye unapata maybe MCs wawili kwa event? Does it happen?
Yeah, exactly. Ah, ina happen. Poa sana, by the way.
Yeah.
Ushaendanga mahali mtu anakurecognize. Ah, MC Scott in the house, maze bro. Hebu come maze tupige hii vibe. Are you ready for MC Scott?
Oh. Oh, okay.
Then unafika hivi kidogo ndio mic imepatiwa.
Yeah.
Then kuna ile mnaanza kubonga nyinyi wawili on that. I know my, yeah, huwa ina happen, by the way.
Which one do you enjoy most between kuwork peke yako na kuwork na mtu mwingine?
Okay, kusema tu kweli mimi I normally don't, I'm not that too much selfish, by the way. Mimi ukikuja ukiniambia wewe ni MC unataka microphone, I'll give you. But pia ukifanya job pia haitaki tena tuseme umenipatia kazi, then I introduce another person, pia tuna vibe together, no.
Yeah. Yeah.
Acha nimalize nikupatie. Nikimaliza time yangu nikuite nani, come through mazee. Nishamaliza job, piga yako mimi nipige yangu.
Yeah.
Yeah, exactly.
Okay.
But tukikuwa wawili ni pia ni sawa. Nani bonga hivi, so we need to talk and communicate.
Yeah.
Bonga yako ni bonga yangu.
Yeah.
Nikiambia DJ pull up, nani anabonga next? Nani sutabonga next? Nitabonga tena ingine. That one will be okay.
Okay.
Mimi kama Scott, I normally say one thing, eh? Hakuna haja unyime mtu chance.
Yeah.
And that's why I normally says that hiyo mlango yenye maybe mlango yenye najaribu usiingie nayo ndo ilikuwa mlango yako. Maybe hiyo mlango yenye ilikataa kufunguka, maybe mimi ndo nilikuwa na hiyo key yako.
Yeah.
Nikikunyima hiyo key, meaning pia God pia pale yako is not happy with me. Una get?
Yeah.
So that is why I say that ukiona mtu mwenye hata kama wewe ni nani, but someone amekuja kukuomba chance, akwambia I'm upcoming, no need umnyime, bro.
Yeah. Yeah.
Hakuna haja. We mwambie tu mazee, nipatie 10 minutes, 20 minutes bro, nikimaliza I'll call you. And ensure umeita huyu jamaa. And that guy atakuja atashika hiyo mic, ataku appreciate that. Exactly.
Okay. So which type of events do you enjoy most? We ni mtu wa klabu ama mtu wa maharusi ama ni wapi vibe yako hiyo hutokea sana?
Ukiangalia profile yangu, ukiangalia IG and everything, I do both, by the way.
Yeah.
And I was happy last, it was last year, hii time ya corona, hii time ya nini, wa maGen Z tukipiga strike ya gava.
Yeah. Yeah.
Nilipiga corporate ingine ya PA. Yeah. And by the way, I enjoy that thing. By the way,
Corporate.
corporate, kama wewe ni MC mwenye ako na vibe, bro, you unaweza enjoy sana.
Yeah.
Enjoy, unaweza enjoy sana.
Ndio mnasemanga huko hakuna kelele, una deal na ma CEO.
Hakuna kelele. Sasa hapo sasa, a corporate iko na ufala moja.
Yeah.
You need to be someone that mwenye anaweza ongea Kiswahili and English.
Yeah. Ah, yeah.
Exactly.
Yeah.
Sasa hapo unapatanga unasemanga, "Ladies and gentlemen, are you ready? Weka mikono juu." People was like, "Eish, sasa wewe
Yeah. Mikono gani? Mikono gani?
gani niweke huku ama huku?"
Yeah.
So you need to, that is now inakujanga ile time ya you need to understand your audience.
Mm.
Si huu ni nani? Sawa. Huu ni nani? Sawa.
Yeah.
Let me take my time, then I sit down.
Mm-hmm.
Kaa tu chini tu as an MC, chukua pepa yako, sit down, relaxed.
Mm. Mm. Mm.
Pressure zero.
Mm-hmm.
Piga, relax.
Mm. So how do you prepare for your events? What's your process like?
Okay, the process mi hufanyanga first, I normally go kwa mwenye amenipatia kazi.
Mm-hmm.
Namuuliza nani anakuja kwa event?
Yeah.
Mkubwa ni nani?
Yeah.
Nani unataka nani ni recognized sana kwa event?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anakuja ananiambia, "Oh, nani anakuja, this is this, this and this and that."
Mm.
So I sit down, naandika chini, nikishaandika, then I say that, ah, okay, huyu ndo anakuja, sawa.
Mm.
Naeka vizuri, nikishaeka vizuri.
Yeah.
And as an MC, ukishika mic, usianze kuongea tu, oh, nini, no. The first thing, hiyo sio club,
Mm-hmm.
au ni wenye wako sober.
Yeah.
And hapo ndani huwezi kosa mwenye amesoma.
Mm-hmm.
And these people, they normally study people.
Yeah.
So that you get another work, you need to relax and do what your stuff in appropriate way.
Mm-hmm.
Unakaa tu chini unaangalia, unasema this and this and that.
Yeah.
So mimi ukiangalia venye mi hufanyanga ruracio, wedding and all those things, ruracio ni tamu sana because ruracio is kitu yenye lazima pia ujue kudance, hizo ma moves, communication, all those stuffs.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Gani inalipa the most between huku kwa klabu na huko nje?
Eh, bana, club watu wanagombana na watu bwana. Club lazima ukuje na watu. Ruracio utakuja na watu.
Ah, ni requirement. Mtu akikupea job lazima ulete watu.
So inalingana, huko na hiyo beef ya huyo dem mwenye alikuja akasema that mimi hata waipatia nini job kama hatakuja hata leta watu.
Yeah, niliona. Complimentary, yeah, niliona. Yeah.
Mimi nasemanga that kuna resident DJ na kuna guest DJ.
Uh-huh.
Na pia saizi pia naona ma clubs zimeanza kuhire ma MCs, resident MCs.
Yeah. Mm-hmm.
But I mean, for me I don't, mimi si feel poa kama kuna MC anataka kuwa resident MC. That thing kwa MC, no.
Mm-hmm.
I say no.
Mm-hmm. Usikuwe na base moja ya nini.
Exactly. Why am I saying that?
Mm.
Tuseme siku moja job imetoka fiti na we ni resident DJ MC kwa hiyo club.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Umepigiwa simu na mtu wa Quiver Lounge ama umepigiwa simu mtu wa Banos ama hizo club kubwa kubwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na huyu bosi hapa pia amekwambia, "Bana, hii club inashikanga Saturday.
Mm-hmm.
You are supposed to be here."
Mm-hmm.
Huku umepigiwa simu, "Oya buda, uko wapi?" "Mi niko hapa mazee." "Ah, mazee, tunakutaka kwa club yangu. How much do you want?" "Mnipige 150K."
Mm-hmm.
Na huyu mwenye club pia anakulipa pa ama 10 ama 20.
Mm-hmm.
Na nakwambia ukienda umepoteza kazi yako.
Mm-hmm. Oh, when they hold you, they hold you.
They hold you, they hold you.
Hawezi, hawezi enda place ingine.
You cannot, you can't.
Mm.
Mpaka tu walete, kama wameleta, tuseme kuna resident MC amekuja, ah, guest MC amekuja.
Mm-hmm. Yeah.
Yes, now that one is allowed.
Mm-hmm.
But so long as wameletanga guest DJ, they normally use the resident MC wa club.
Mm-hmm. Oh.
So that one inakuanga tricky, yenye imepitanga inafikanga mahali yenye sasa huna otherwise.
Mm. Mm-hmm.
Saa zingine DJ mkubwa anakutaka.
Mm-hmm.
"Ah, buda mazee, ni Scott mazee, ni Scott hapa. Wewe ni Joe Mfalme.
Where are you? Mazee, mimi niko Kisumu nini.
Mhm.
We buda, chukua ndege kama.
Mm.
Kidogo kidogo unapigiwa sena na nilifaa kuwa outro.
Mhm.
Freddy anakupigia anakuambia, "Scott, unaingia job saa ngapi?"
Mhm.
Saa nini?
Yeah.
Freddy anakuja kukwambia, "Scott, you are supposed to be here by this time.
Yeah.
Mbona huko?"
Mhm.
Joe pia anakwambia, "Buda, rada nikutumie nini uchukue ukam." What will you do?
Mm.
Unaambia Freddy, "Freddy, imepata job ya Nairobi, sioni kama ta make it."
Mm.
Wenda tu siwahi rudi.
Yeah.
It normally happen, by the way.
Uh-huh.
So the only thing is that communication is ndio kitu poa.
Yeah.
Then mimi nasemanga kitu moja.
Mhm.
As a DJ ama MC ama host,
Mhm. Yeah. Mhm.
usiwahi weka club kwa roho.
Mhm.
Usiwahi weka club yako kwa roho ati sasa oh nini buda, saa zingine za mkanga unapatanga, "Oya buda, mbona siko kwa posta?
Mhm.
Hebu ongea na bosi."
Mhm.
Unapigia bosi ashike.
Amesahau story yako.
Nini, ngoja nani tutakupigia.
Yeah. Mm.
Ah, nani, si ungoje tu tutakupigia.
Mhm.
Obviously upoteza kazi.
Yeah.
And that's why I normally says that usiwahi stick kwa club moja sa DJ ama MC.
Mm.
Tembea bana.
Yeah.
Tembea.
Mm.
Oh, these people know they normally change, by the way.
Mm.
These people can change within a minute.
Yeah.
Umecheza mbaya leo, kesho unapata huko kwa program.
Mhm. Yeah.
What will you do na hiyo club ilikuwa peke yake?
Uende ucheze kwa vibaya kwako.
I can tell you something, eh? Mimi nikianzanga ku MC Friends Club, nikatoka Friends Club nikaenda Africana.
Yeah. Mm. Where is Friends Club?
It was in Nyamasaria. Yeah, ilikuwa club ingine ndogo tu, pub yenye ikifikanga saa 6 hivyo buda suishie.
Oh. Mhm. Inafungwa. Mm.
Yeah. So ilifikanga mahali nikasema like, "Buda, why can I try somewhere else?
Mhm.
Why can I try somewhere else?"
Mhm.
So I went nikaenda Africana.
Mhm.
Africana pia nikapiga. But me, I normally say that mimi kuna kitu moja that I normally celebrate hata nikikaa chini, which I say is that kuna MC somewhere anakula na jina yangu.
Mm.
I'm not bragging, but I normally appreciate what I did, by the way.
Yeah. Mhm. Mm. Mhm.
Hata huyo MC hata ukimuuliza, he will tell you that mazee Scott ndo alifanya mpaka nimefika place nimefika.
Ulimfanyia nini? Ulimmenta?
Anaitwa MC Nuela and MC Danko.
Mhm.
Danko saizi anafanya outro.
Mhm.
Hata saizi atakuwa outro.
Yeah. Mhm.
Hao ndo MC that nikianza, nikitoka Friends Club nikaingia Africana.
Mhm. Yeah.
Kuingia Africana ndo nikapigiwa simu kwenda hizo maclub zingine.
Mhm.
So I used to nilipigi, it was by the way, kutoka Friends nikamuita Friends.
Yeah. Mhm. Mhm.
Kama bana buda ni aje man. Nilimsikianga tu polepole tu hivi. Kama bana buda ndwe Nuela ni aje? Mazee enda Friends.
Mhm.
Kufika Friends huko akaua akafanya mambo zake. Mi nikaingia Africana.
Mhm.
Africana pia kishikashika pia, ni aje buda? Nikamwambia Victor, manager wa Africana, nikamwambia, "Buda mazee siko around. Scott umeenda wapi?" Nikamwambia niko na gig mahali.
Mhm.
Acha nikutumie mtu. Ah, nani huyo ni mkali? Buda nakupatia uboy.
Mhm.
Utamsikiza.
Yeah.
Saizi Nuela is a resident MC. 2 years in Africana, hajaitoka hata leo ako hapo.
Yeah. Mhm.
Danko, I used to tell Danko, Danko ametoka from Nuela.
Mhm.
Na Nuela akaintroduce kwa Danko.
Yeah.
"Bana Scott, this is my brother bana." And I met those two brothers.
Mhm. Mm.
And nikipatanga road show, last year I used to push those guys, by the way.
Yeah. Mhm.
Hadi saizi those people can, I swear before God, not that na brag ama nini.
Yeah.
Hao ndo MC wenye wanaweza sit down, wanaweza kaa chini wakwambie, "Manzee, Scott ndo amefanya mpaka at least ndo saizi tuna push."
How important is this to you though, mentoring other people? Is it part of your legacy?
Bro. Exactly.
Yeah.
But juu hata mi pia nimesaidiwa.
Mhm.
P-Scratch amenisaidia sana sana.
Yeah. Tell me about it. Because he was here the other day and we had a wonderful, wonderful conversation with him.
Yeah.
Yeah.
P-Scratch is a good guy.
Yeah.
P-Scratch ako na good heart.
Mm-hmm.
Shida yake ni moja, ni mtu mwenye anakasirika haraka.
Mm-hmm.
The guy alinipata kama I was like, "Ah, Scott simfeel huyo."
Mm-hmm.
And kuna club sita mention club.
Mm-hmm.
Nilimpata P Scratch kama anacheza hiyo club.
Mhm.
I came the first time, wakaninyima mic.
Mhm.
Nikarudi tu. Alikuwa anacheza.
Yeah. Yeah.
Nikarudi the second time nikiona poster yake.
Mhm.
Ah, huyu hawezi bado.
Mhm.
The third time aliinsist bana, huyu boy anakujanga hapa bana, mbona upatie huyu boy mic?
Mhm.
Nikashika tu hiyo mic hiyo siku.
Mhm.
One of the club.
Mhm.
That's why nakwambia Kisumu kuna ego na pride na madiji watu kuchomea na job.
Yeah.
Nikashika tu hiyo mic hiyo siku tu, that time nikapiga vibe yangu, nikapiga, nikapiga, nikapiga.
Mhm.
Nikatoka.
Mm.
Alinipatia pesa ngapi? 1500.
Mhm.
Hai, nikafurahia by the way. I was happy kucheza na DJ Pisca at that time.
Mhm. Yeah.
Akanambia, "Scott, popote umeniona, just come.
Mhm. Mhm.
Just come." So there was a day alipigia MC mwingine pia ako hapa Kisumu, one of the biggest hyper by the way Kisumu.
Yeah. Mhm. Mm.
Sita mention jina.
Mhm. Mbona unaogopa kumention hizi vitu bana?
He was Zizi, I don't want to do that. I don't want to do that.
Yeah.
Akapigia wewe MC akamwambia, "Buda mazee, inafaa tufanye recording fulani bana.
Mhm.
Unakuja?" "Ah, buda, mimi siwezi come, niko busy."
Mhm. Mhm.
Alikuwa and he was akasema, "Eh, mazee, nitafanya aje sasa?"
Mhm.
So one of the DJs, DJ Abix, mnoma sana kwa rumba, alongside DJ Arifix pia wa reggae.
Yeah. Mhm. Yeah.
Ndo akamwambia, "Bana, kuna MC mwingine, huyo MC mwenye anakujanga hapo, si akuje?"
Yeah.
Atina MC Scott akamwambia akuje.
Yeah. Mhm.
Kukuja tukafanya mix ilikuwa kali sana.
Yeah.
Hiyo mix tukafanya video and everything.
Mhm.
That's the time akanambia, "Buda, now we are ready to go."
Mhm.
The only thing that I can say is that I push it. Freddy Otro pia pushed me so much. That guy mazee, Otro is my best club. Hata kama mnasemanga nini, I love Otro.
Ulikuwa huko for how long?
Otro saizi nimefanya for 3 years by the way.
3 years and counting.
Hey, count 3 good years.
Eh? Mhm.
Na nimework through Freddy.
Mhm.
Very humble guy, loving.
Mhm.
Yeah, alikujanga kanipatanga kaniambia, "Bana Scott, napenda voice yako na vibe yako. Let's go."
Mhm. Mhm. Mumekuwa na cases mingi huko though this year.
Ah, wewe acha bana. Otro is the best club. Nataka kukwambia.
Nakuuliza tu.
Ah, Otro is, oh, people say so many things about Otro, but Otro is the best club yenye msee anaweza come by the way.
Mumekuwa mbona hizi vitu zinawatandika though? Mara ho bouncer ametandika mtu, mara ho eh?
Wapi Otro? Ah, hao ni wenye bana wanatuchukia bana.
Nini mbaya bana?
Ah, Otro is the best club by the way, let me tell you that.
Yeah.
Hao wenye wanajaribu kuharibia Otro ni hao tu wenye wako na wivu and all those things yenye about wanasema.
So hizi vitu huwa zi happen, hizi vitu watu wanasema.
They don't. Hata saizi Otro imekuja poa sana. Sijui umeona ushaenda of late?
Yeah. Mm-mm.
Ah, Otro saizi iko poa sana.
Yeah.
Ah, Otro saizi is a. Alafu utakuja Kisumu, let me tell you one thing, eh.
Mhm.
I'm very sure hata mgeni atoke Nairobi aulize tu mtu yoyote tu, "Ah, bana, nakuja na wageni mazee, where can I chill?
Yeah. Mhm.
Hebu nipatie maclub zenye zinaweza shika hapo."
Mhm.
Huwezi kosa Otro kwa hizo mwenye anahesabu.
Mm.
Otro, ah, wacha nikuje.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
That Otro is in terms of serving and everything, that is the best club by the way.
Mm. Mhm.
Yeah, hizo makese zilikuwa zimeisha.
Mhm.
So after that ndo nikakuja nikapatana na P Scratch.
Yeah. Mhm.
Jamaa amenitembeza bwana.
Mhm.
Jamaa amenitembeza.
Mhm.
And I'm proudly say that mi ndo MC mwenye amecheza most of biggest town
Mhm.
from Kisumu.
Yeah.
Nimecheza Nakuru through P Scratch, Naivasha, Nairobi nimecheza sijui sasa sijui ngapi sasa.
Mhm. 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 Yeah.
Yeah.
Mhm.
Hadi saizi P Scratch amefanya mpaka saizi naweza pata kazi zenye ziko kubwa kubwa.
Yeah.
To make matters worse, hiyo club yenye ilikataa nisicheze, they called me nikacheza with one of the biggest female DJ, Celesta.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mm. Nice, nice, nice.
Exactly.
Now, let's talk a bit about the money though. MC akianzaanza hapa kwenye club anakula mangapi?
Unaweza enda bure.
Analipwa na exposure?
Unasikia mtu anakwambia, "Ah, buda, kuja ujitume bwana. Jitume." Buda, mimi nimejituma.
You don't know, you never know who's watching.
You don't know where, you don't know who's watching. Unaambia, "Ah, buda we bana, we hujui nani anakuona.
Yeah.
We bwana, we fanya mambo zako bana.
Yeah.
We hujui mwenye anakuona."
Mhm.
Unapiga mambo zako, unapiga mambo zako. By the way, that thing pia inakuwaga na kakitu pia inakuanga ndani yake.
Yeah.
Juu maybe unaweza piga na hujui nani anakuona.
Mhm.
Ah, nani anakuona? Kesho kesho unapigiwa simu. Ah, ule msimu alikuwa hapa mazehebu niite huyu jamaa.
Mm.
Wacha come through.
Yeah.
And so long as we ni MC na umeitwa kwa club moja mara tatu ama mara tano, jua kuna kazi fiti ulifanya.
Mhm. Yeah. Mhm.
Mimi nimefanya saini nilipata connection Kakamega
Yeah.
Symphony just once.
Mhm. Mhm.
Ah, bosi saizi uko free come. Ah, buda uko free kuja.
Mhm.
Nebraska the same same way.
Yeah.
Ah, I normally say that. Bana, kuna watu wako na roho safi hapa nje bwana.
Mhm.
Eh, nasemanga siwe peke yako kuna roho chafu. Some people wako na heart poa sana hapa nje.
Yeah.
Exactly, yeah.
Okay. So ni mangapi?
Ah,
Hiyo swali yangu ilenge tu, lakini bado tu tuta sako hapo tu.
kwa ruracio ama kwa
Let me ask you this. Let me ask you.
Exactly. Yeah.
A big MC like you, right? Who's known in a club, haezi toka na less than ngapi a night?
Tips ama kulipa na club.
Kulipwa, achana na tips. Tips, hatuwezi nini. Achana na tips. Kulipwa like rate card.
Big MC kwanza 50K.
Tuanzia 50.
Okay. Lakini sijafika huko.
Buda, mnakula vizuri.
Sijafika huko.
Yeah.
Ah, sijafika hata hiyo nini, hizo manini, hizo ma 00, but nitakuwa in the next hapo, but nishafika hiyo zero sasa.
Uko kwa the right trajectory.
Hey, the right track ya kupata hiyo 00.
Okay.
Exactly, yeah. Yeah.
Okay. So what are sawa ukiwa, because now one of the you play from when say a club, you are the resident MC of a club, right?
Exactly.
You play from siku zote saba ama specific days?
Huwa inalingana. If you are a resident MC, you know that very well hiyo ni club yako. So you need to be there from Monday to Sunday.
Monday to Sunday.
Exactly.
So you have the type of contract where you're paid a salary ama you paid every night you show up?
Inalingana na agreement.
Yeah.
But for mimi stories za sijui ati sijui per month, me I don't want. Tuseme umeandika mpaka per month na club ifungwe before ifike hiyo month.
Wanafunga siku ya 29.
Hey, alafu unapata unaambia buda hata upati, unapata tu poster.
Yeah.
You guys, the apology, this and this, mazee tumefunga club until further notice.
Dear esteemed clients.
Hey, so what will you do? That's I normally say bana, hata DJs na MCs. We, ukifanya kazi yako pigwa pesa yako ishia. Eh, hiyo story za mara sijui mara I will pay you per month all that. But that thing mazee inafikanga mahali yenye sasa hata pesa zako upati yote.
Okay.
Yeah.
So apart from kukua nini, kukua MC, or before we even move away from that, what are the ni avenues gani zenye MC ako nayo zenye anaweza earn nayo do apart from kuitwa show, say kwa club ama kwa nini?
Exactly.
Are there any other avenues zenye unaweza tengeneza nayo pesa to make sure you're always afloat?
Sasa hapo sasa inalingana na how you handle yourself and how you pia umejipackage and how you make your things.
Yeah.
As an MC ama DJ, let me talk about those two people because tuko pamoja.
Oh, mnaenda hand in hand, eh?
And hand in hand. Kuna ule MC mwenye ama DJ mwenye pia ako na other business somewhere. Kuna ule MC mwenye pia amefungua nini biashara yake somewhere.
Yeah.
Una get? Juu some inafikanga mahali pia hauta hit leo, what will you hit tomorrow?
Yeah.
Yeah. So pia mi pia najaribu kufungua fungua hapa mbele, mtaanza kuwaita bana buda kuja ni promote. Yeah.
Someone would argue that now that already mimi ni MC mnoma and I can earn this much, mbona nisi train pia kukuwa DJ so that nikiitwa show naitwa kama DJ come MC?
Exactly.
First of all, unaweza fanya hizi vitu mbili pamoja?
Mimi nasema kitu moja.
Yeah.
Kama ni kusoma DJ ningesoma DJ. But mbona sitaki DJ? Because bado inside mimi bado na feel niko nayo. Niko na bado usanii in me.
Yeah.
And niko na songs mob nimewrite saizi, which I promise before the end of this year I'm going to do another. Sasa niko na ngoma zangu 7.
Saba.
So hakuna haja kweli.
Zenye umeandika haujarecord. Ziko ready.
Zangu kuna zingine ziko ready nimetoa. Kuna collab ya mama, nimefanya mama, NSC, nimefanya all those nimefanya. So kuna ingine pia ina come through. So I come that mbona sasa nikuwe kila mahali?
Yeah.
Yeah, itakuwa ni too much. Scott DJ, Scott MC, Scott ndo msanii. Una get that?
Yeah.
So mimi nili stick to two things saizi, by the way. Usanii na MC. Exactly.
Yeah.
Na pia biashara.
Okay.
Hivyo hivyo tu ya.
Nice, nice. Usanii, unaimba songs nini? Unaimba which genre of music?
I normally do, me mostly I do mostly love songs and spoken word. But by the way, I love spoken word.
Oh. Ah, so you're a spoken word artist.
I artist, but pia rap and those things I do. Mimi hata niko kila, okay, I cannot specify niseme Scott ako hapa. I normally do both.
Na uko multi-talent, talented.
Yeah, apart from hiyo story za rumba na hapa.
Yeah. Nice. Ulianza usanii lini?
Sasa nilianza kama nilikuwa high school, by the way.
High school. Nice.
Mimi nimeanza usanii and kuna kitu moja pia na celebrate kwa life yangu is that mimi sikuwahi patiwa suspension. And the thing that niliwahi ambiwa was that about music.
Yeah.
In terms of indiscipline cases, even my parents can tell you about in our, okay, kwetu tu hivyo hakuna mtu ashaikula suspension. Yeah, exactly.
Hii ni watoto wazuri.
Mimi niliwahi itwanga tu babangu siku moja that historia ya ngoma. Hadi Prince akasema that huyu kijana ukitaka kwenda kufanya hizo ngoma zako, make sure hapa Monday uko shule.
Yeah.
Hata unaenda Rwanda, unaenda wapi, but Monday make sure you are in school.
Uko hapa. Yeah.
Yeah, exactly. Yeah.
Okay, sawa. And how was the experience? How hiyo experience yote ya kukuwa msanii? First of all, ushakula pesa yote ya usanii?
Bado.
Bado.
Sikuwahi kula bado, sijakula bado. Yeah.
But hiyo experience yote imekuwaje? Is it something you really, really enjoy ama?
I really enjoyed it so much, by the way.
Yeah.
Naipenda sana. Naipenda sana. By the way, kukuwa msanii mazee inakuanga ni poa, lakini pia kuna venye pia kuna ile ungumu iko ndani yake.
Yeah.
Do people judge you? Exactly.
Is it something you'd consider doing full time? Useme maybe mimi sasa, mimi si MC tena. Acha sasa ni concentrate kwa muziki. Is it unaweza unaona ukifika hiyo place?
I swear before God, that is what I want. Itafika mahali sasa I will. Hadi kuna wasee wanaulizanga uliacha kuimba?
Yeah.
Ukiangalia comment section yangu TikTok yenye nilifanya was like, ah, sasa na kujuanga sasa na hii sasa Scott.
Yeah.
So that is what I normally, but that is now I normally feel like. Hata mimi mkiniweka instrumental nitafanya vitu zangu.
Yeah.
Yeah. Why? Because by the way mimi napenda usanii so much.
Does it help in your career as an MC?
Exactly, nasaidia saizi. Juu inafika mahali DJ anapata instrumental. Mi kupata instrumental nitaanza na ngoma zangu tu, ma freestyle tu hapo ndo nikuje kwa hizo zingine. Yeah, pia inasaidia.
That is really nice. In a hype crowd.
Mbaya sana.
Yeah.
Mbaya sana.
Yeah.
Juu sasa mtu by the way, unaona mtu ana feel like, ah, hii ngoma sinasikianga kila saa, ayebo, ayeba, somebody call hip hop. Anasema hii ngoma sinasikia kila mtu anaifanyanga. But when you come with your own vibe, piga tu freestyle yako safi tu, hadi mnasema huu ni msanii ama ni MC.
Yeah.
Then sasa ndo unakuja kwa hizo zingine. Kuna venye umecreate hiyo stuff mpaka mtu anafeel yenyewe mazee,
Iko sawa.
this is the guy. Yeah.
Okay, sawa. I like to go back on your roots. I like to do this with my guests. We go back on your roots and see exactly where you were born, how growing up was like. First of all, where ni mtu wa wapi?
Mimi okay, naweza sema na lugha yetu.
Yeah, definitely. Feel Jakano.
Anaja Kano. Kano.
Ah, nice.
Kolwa Central, Kolwa Central.
Kano Plains. Yeah.
My MP Shakil Shabir.
Ah, Shabir. Okay.
Shabir One Mogo. Yeah.
Nice. You grew up there?
Na mi nimesoma mtaa. After kusoma mtaa, but mimi bado tu ni wa Kisumu bado.
Oh.
Nimesoma mtaa primary, after that nikaenda Seme. Seme nilienda kama form 1, nikaishi kwa nyumba ya uncle yangu.
Yeah.
Mi nimesoma day school by the way.
Nimesoma day school yenye sasa wewe ndo unasoma. Wewe si ni wewe tu peke yako.
Mhm.
Familia yote wako Kisumu.
Mhm.
And I really appreciate my uncle.
Mhm.
He used to support me when I was in high school, by the way.
Yeah.
He's a good guy.
Mhm.
And also my parents wamenisaidia sana.
Yeah. Mhm.
And I normally say that bila education kuna venye you cannot get some things, by the way.
Mhm.
Kama una hiyo, hata kama ni kidogo tu, education inasaidia sana.
Yeah. Mhm.
Kama ungesoma, I cannot sit here communicate na tuongee hivi na hivi na hivi either, yeah.
Definitely, definitely, definitely.
So mi nikasoma seme and mi nilikuwa nimeachwanga tu peke yangu, buda we soma.
Mhm. Mhm.
Hauna mtu mwenye anakuja na kuguide.
Mhm. Okay.
So yeah, exactly, yeah.
Mm. Your parents?
Bado wako alive, wako home, wanaishi tu hapo Kibos.
Mhm. Mhm. Kibos. Also hawako nini?
Wako tu Kibos tu hapa.
Oh, okay.
Ndo home.
Oh.
Yeah.
Ah, you know when you mentioned Kano, my mind went to Kano.
Kano. Kano, oh, nini? Ahero, those sides.
Eh, eh.
No, Kano started from Kano imeanza from Kibos.
Kibos.
Kibos sasa Kano ni Kibos from sijui ni kuanzia wapi.
Oh.
Unaona from Ugango sasa hapa.
Eh, eh.
From Ugango sasa ni Kano ukienda.
Uh-huh. Oh.
Ugango ni Kano. Sasa hizo sasa ni ushago za huko sasa hiyo sasa imeenda hivyo mpaka Chiga yote huko, exactly, yeah, those area, yeah, those areas, yeah.
Chiga, eh. I know because eh. Oh, okay.
Yeah.
Ah, sawa, sawa. Because when you also mentioned Nani Shakir, I was like, ah, what? Okay. I didn't know ime extend.
Imeenda hivyo. Kisumu East by the way ni kubwa sana.
Mm. Uh-huh.
Kisumu East ni kubwa.
So Kano is part of Kisumu East.
Kisumu, yeah, that's Kisumu East.
I feel so dumb for not knowing that.
Bro, you need to explore.
Najiona ka malenge fulani man.
Ah, you need inafaa utembee by the way. Kisumu East ni kubwa.
Yeah, yeah.
Kisumu East imeenda mpaka Chiga huko ndani ukienda huko na pia Kisumu East hapa hata imagine uko Kisumu East by the way.
Uh-huh. Yeah. Oh, si Central.
Hapa ni Kisumu East. Central imeanza, Central si imeanza, ni Kisumu East.
Buda uko sure? Buda uko sure?
No, hapa ni Kisumu East.
Eh, eh.
I swear, Lolwe is a Kisumu East.
Okay. Sawa basi.
Ama tuko let us confirm, but I think Kisumu East.
Tuta confirm, tuta confirm.
What's Kisumu East exactly?
Sawa.
Yeah, exactly.
Oh, okay, yeah.
Juu imeenda mpaka huko nini? Ukienda huko we got huko juu juu juu.
Oh, okay.
We got huko.
Ah, nice. Sawa. So, what was growing up huko like?
Bro, life manze, mimi nimetoka from humble background and we are still fighting for ndo tutafute ndo tuweke.
Yeah. Mm-hmm.
But I normally say that mimi sitaki, I don't want to stay near karibu na parents wangu. I just want to go out and fight as other men. So that's why mimi hiyo story za kupigia mom that mom nitumie, mom that, nilisema no.
Mm.
And that thing started the time nilishika mic kwa MC.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That is the time nikasema mimi na parents wangu, let me just be myself.
Mm-hmm.
That thing ilianza kama nilikuwa naishingi Manyatta.
Yeah.
The time my sister yangu alinibuyia gas.
Mm-hmm.
The time my brother akanibuyia mattress.
Mm-hmm.
That is the time nikamwambia, bro, achani sasa nipambane.
Mm-hmm.
Yeah. So that is the time pia nikasema tu, acha ning'ang'ane na maisha.
Yeah.
Let it be.
Mm-hmm.
And the only thing that me normally say is, as an artist,
Mm-hmm.
usiwahi show off ukisema that bana, mimi ni mtu mkubwa bana, hata usiponitaka kuna mwingine atanitaka.
Yeah.
Kuna kitu unaua.
Mm-hmm.
Just try to be yourself.
Mm-hmm.
Kama mtu hakutaki ama client doesn't want you, don't throw words. Sema tu ni sawa, haina shida. But so long as you are umejaribu kushow yourself that you are the best, buda, kuna kitu unajiua ndani yako. Ama unakatia dem, dem anakataa kuingia box.
Mm-hmm.
Alafu unakuja unasema like, hata ukinikataa si mimi ni MC Scott, si mademu wengi wanawakuki wananitaka.
Mm-hmm.
That thing bro, kuna venye it doesn't add up.
Mm-hmm.
Because kuna siku mazee hiyo kitu unajua kenye unasema kwa mdomo mazee, kuna siku itakuja kukuumiza hapa mbele.
Yeah.
Just be yourself. Kama kutaki nini and those things bro, just achana nayo.
Mm-hmm. Yeah.
Exactly.
Okay.
Yeah.
Because you mentioned madem, you work in a setting where, of course, kuna madem, manasa, nini, pombe.
Nilijua tu mpaka ukuje na hiyo question.
There's a pombe and all that.
Nilijua.
How do you get past it? Ama una enjoy bado tu wewe? Ama wewe hapo uko hapo ni vibes tu. How do you get past it? Madem, pombe, nini?
Exactly. Okay, let me tell you something.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Kama ni stori za madem na mapombe and all that. So we nalingana and how you carry yourself.
Yeah.
Niseme Scott, mimi nilikam kufanya hii stuff.
Yeah.
Madem, bro, acha let me tell you something. Madem ni warembo hapa kwa club. And mi nawaonanga daily. Not from Nairobi, Nakuru, where, where.
Yeah.
Hata ukiangalia video zangu, there's so many ladies there.
Yeah.
Hata ukiangalia profile, hata nikutumia simu yangu saizi uone nini zangu. So the only thing is that mimi napenda kazi nafanya. So long as you love whatever that you're doing,
Yeah.
there are some things that you cannot even tolerate. Una get that? So that's why I says that, mimi nasemanga kitu moja is that, okay, after nikishafanya hii kitu, then what next? Juu kuna mtu atakuja kukatia. Kuna mwenye tu utamkatia. Una get?
Yeah.
Sasa wewe ni nani? Scott. Ah, unanitaka, mimi pia nakutaka. Which is okay. But how do you carry yourself place yako ya kazi? Is either I go I mess somewhere but not on my workplace. Una get that?
Yeah.
We fanya stuff zako lakini usiwahi mess kwa kazi. Because hiyo ndo place inakusaidia.
Yeah.
Sahi madem saizi wanasema, ah, wewe si uko na madem wengi. Una get that? Ah, wewe si unaona madem wengi mara nini? Wewe ukitoka kwa nyumba unaambiwa, babe, piga kazi fiti, urudi kwa nyumba. Sasa sisi unajua sisi ma DJs na MCs tukitoka, sasa unaenda kutafuta madem wengine. So unaona that thing wewe pia inatumiza in terms of place tume nini.
Yeah.
Okay, sasa si ati what I can say that is that UDJ ama MC ilikuja.
Yeah.
Yeah, ilikuja tu. Sasa you just take us the way we are.
Tuwavumilie tu.
Tuvumilie tu by the way ladies, eh.
Yeah. Yeah.
Juu DJ na MC, okay, inatulipa tukatai, na pia you are not supposed to judge us by the way. Hata ma stress mara ni unaona stress amevaa, then unaanza kuwa judge, unaambia nini. Just imagine those ladies wanapata pesa kwa hizo places by the way. Can I tell you something?
Yeah.
Au mademu wanapata do mob sana. Juu unapata
Kazi yao inakwanga gani by the kuleta drink?
kuleta drink na hiyo light and all that nini, kuleta vibe.
Hiyo,
Wanaleta vibe sana kwa club and they earn a lot of money.
yeah. How much?
Ni
Kabla nivae tu skirt saa hii tu hata sita waste time.
kwa forex. So
Si
they normally nini, sijui wanapatanga kama ni mbaya ni 5K to 10K.
Per night.
Per night.
Buda.
5K. We kuja uniambie amekuwa leo kwa hii club ingine, kesho ako kwa club ingine, club ingine, club ingine.
Munitafutie skirt. Yeah.
Unajua dem per month dem ameearn how much?
We 5K per night.
Hao wanalipwa fiti buda.
Buda mnakula vizuri hapa nje. I'm in the wrong career bana.
Sasa nasemanga ukipiga hesabu ya mwalimu analipwa na venye DJ analipwa, DJ anaweza mlipia mwalimu rent for 5 months.
Yeah. We bana.
For real.
We bana, kwani walimu nani amekwambia walimu hawana pesa bana?
My brother is a teacher by the way.
Yeah.
Mimi kuna siku nimwambia bwana bro, siku moja nitamua hapo hapo nisiguze pesa zangu zenye napatanga per month.
Yeah.
Nikuje tu nikuonyeshe ndio hii na utoe yako nitoe yangu.
Yeah.
Tuone venye inakuwa.
Yeah.
Siko baya but wametuchukuanga tu like ni kama sasa kwa maisha ni kama tumesha give up by the way.
Yeah. Si hata nyinyi mnawachukua ni kama wako broke.
Ai, zi wako broke but si kitambo wao ndo walikuwa wanawika kwa society.
Yeah. Yeah. Yeah, kulikuwa na hype sana.
Yeah, exactly. Ni kitambo ukikuwa DJ ama MC ulikuwa unaonekana tu wow, yeah, failure in life.
Failure.
Yeah, exactly.
Okay. Okay. So and as because you're also in the creative space naweza ita hivyo, One of the ways za kukuwa successful in that phrase inakwanga ku evolve with time. Unaona kitu ina happen. How do you make sure you keep up na vitu zina happen na venye, how do you make sure una evolve?
The things that I normally say I normally do is that you need kuangalia what kitu gani mpya ndio imetokelezea. Tuseme saizi kitu gani ina trend saizi. Saizi kuna hiyo kifo ya Shalkido, kuna hiyo story za sijui mara nini, this and that. Una get. Then sahii pia TikTok imechukua attention ya watu wengi sana saizi. So you need to go there unaangalia nini imehappen, nini na go through, nini na happen, hivi na hivi na hivi. So long as that utakuwa mtu mwenye anatafuta new things, just know that you're on a right track. Yeah.
Sawa sawa. Haya, tukimalizia malizia, uko na ujumbe gani kwa wenye wanataka kukua kama wewe?
Unajua, the thing that mi naweza sema is that hii maisha ni kujituma. Na hii maisha pia lazima ujue kuna wenye utakuwa unawakosea lakini hawana reason mbona umewakosea. You will have enemies wenye hata hujui uliwakosea wapi, but wanakuchukia tu. Na pia kuna ile maisha yenye unajua venye naishi saizi, kuna mtu pia anatamani kuishi venye naishi. Na mi pia kuna maisha natamani kuishi venye mwingine anaishi. The only thing that you need to do is that just work hard, Buddha. Not even work hard, just work smart. Nowadays people don't work hard, they work smart. So long as you work smart, you push yourself, unajituma, you make sure that you're on the right track, Buddha ita come through. Now usiwahi force issues. Hii maisha usiwahi force, ita come tu peke yake. So long as unaona una force kitu, ujua tu bro haita work. Weka tu, just be humble, be disciplined. Then ita come through peke yake.
Nice. Awesome. Sawa sawa. Sijui kama kuna kitu nimesahau. Oh, one more thing. What are some of the ni nini unasikianga huku nje ikisemwa kuhusu ma MCs na ma DJs zenye unasema hey, hawa watu wanatu misunderstand? Ni myths gani unasikianga kuhusu?
Hey, hey, acha niseme kwa hii kamera. Una date DJ? Ati chali yangu ni DJ. Chali yangu ni MC. Kai, mami, naona na uko tu sawa, una survive. Uko sawa? Okay, siko baya but naisema ati ma DJs na MCs ni ati malaya. Hey, then the ladies don't like us by the way. Hey, ni watu hawatupendi bwana, hawatupendi, wanatuona tu ni kama sisi tunawatumia.
Ati ladies don't like you. Ah, unasema nini na nyinyi ndo mnatunyang'anya madem.
Then the question wanakuulizanga ni kitu moja is that uko sure ni mimi peke yake? Na venye una MC huko juu madems wanakuona. Mami, sio hivyo. Hata sisi pia tu tunavumilia tu, ni kazi. So don't judge us by the way. Na pia mjue ma DJs na MCs we love. Tuko na mtu ambaye tunapenda by the way.
Sawa sawa. Thank you so much, man, for joining us.
Nashukuru sana.
Hii imekuwa Blaqroom Live episode 14 of the guest list. Na tunafunga, nataka utufungie show.
Yeah, what's up guys, mazee imekuwa ni noma sana kabisa nakwambia. Then hii ni episode ngapi?
14.
14 mazee. Sasa ngoja 15 inakuja mbaya sana mazee. Naitwa Super MC mazee, naitwa MC Scott the Voice Killer. Thank you so much mazee. Until we meet next time. Inshallah.